Zoa is the way to go.
Nilikutana na vijana wengi sana ambao wana tatizo la kupasuka miguu, wanaita magaga, si ndio?
Magaga.
Sasa hii lotion hii ya Zoazoa, Grace Organic Lotion ya Zoazoa hii ambayo ina mchanganyiko wa tango, kuna parachichi, kuna nazi na kuna asali.
Nazi.
Hii bwana, kwa wewe ambaye una matatizo hayo, ukishamaliza kunawa miguu yako, ukaoga, ukanawa miguu yako safi, usitumie mafuta mengine yoyote. Chukua haya, fungua tu hapa, toa tu kidogo, nyunyiza kwenye mkono wako kama hapo unavyoniona, toa pale kwenye kiganja, kwenye kisigino chako pale nyuma, paka. Kama kwa usiku unaweza kuvaa socks. Yaani paka tu kwenye yale katakata yaliyopita pale, weka tu hivi. Alafu vaa socks zako. Na kuhakikishia muda mfupi utashangaa imeisha. Kama una matatizo ya fungus, miguu inatoa harufu, chukua pia hii, weka tu mule kwenye, ukishamaliza kuoga lakini safisha miguu yako, weka mule kwenye vidole.
Yeah. Akishamaliza kuoga sana ogaje bwana, na yeye hebu tufunue. Anaoga na nini? Kwa kutumia sabuni, sabuni gani? Maana unaposema oga tu anaogaje sasa?
Ukishaoga na sabuni yako sawa, umenikumbusha. Ukishaoga na sabuni yako ya Zoa Zoa, aidha iwe manjano, iwe asali, iwe aloe vera, unaoga na hizo sabuni.
Au aloe vera.
Ukishamaliza hakikisha miguu yako haina maji maji. Wakati unapaka hii, chukua taulo lako ama kitambaa chako ambacho unajifutia, futa yale maji maji yote, hata huko kwenye kisigino. Alafu chukua mafuta yako weka kwenye kiganja kama hivi nilivyokuonyesha, unapaka humo kwenye miguu yako. Pia kama kwa usiku unaweza ukavaa socks. Kwa mchana, kwa sababu unatembea sana, utatengeneza joto kwenye miguu, usivae socks. Kwa hiyo mchana unaweza tu ukabaki kawaida, usiku unaweza ukavaa socks ili kulinda haya mafuta yabaki katika hali yake ya unyevunyevu. Haya ndiyo faida yake kubwa sana, kubwa mno, ambapo hata mimi pia nimeyatumia.
Zoa is the way to go.